Ndege hiyo aina ya Boeing 767 yenye uwezo wa kubeba abiria 300 ilikuwa na abiria 213 na wahudumu 23 na ilitua katika uwanja huo majira ya saa 6 mchana baada ya kushindwa kutua katika uwanja wa ndege wa Kilimanjaro kwa sababu ambazo bado hazijafahamika. Baadhi ya viongozi akiwemo mkuu wa mkoa wa Arusha Magesa Mulongo na baadhi ya watendaji wa sekta ya usafiri wa anga wamesema sababu za ndege hiyo kutua katika uwanja wa Arusha badala ya uwanja wa Kilimanjaro bado hazijajulikana, lakini wamethibitisha kuwa abiria wote wako salama.
Pia wamejitahidi wanaleta ngazi zile na fasiti zingine kuhakikisha kwamba watu hao wanatuka wanashuka salama. Lakini tuseme tu kwa jumla kwamba watu wako salama na wanashuka, na taratibu zingine zitaendelea kama ambavyo zingeendelea zikiwa katika uwanja ule wa KIA.
Mara nyingi katika hii tasnia ya aviation, haya mambo huwa tunawaachia Tanzania Civil Aviation Authority kwa sababu wanakuwa na department inayoshughulikia kuchunguza masuala kama haya. Lakini ambacho naweza kusema tu, hata sisi watu wa kiwanja cha Kilimanjaro imetushangaza kuona pilot ametua katika uwanja wa Arusha, lakini tunamsifu vile vile pilot kwa sababu urefu wa uwanja huu ni kama kilomita 1.6, wakati uwanja wa KIA ni kama kilomita 3.6. Kwa hiyo kuteremsha ndege kama hii katika uwanja huu ni kitu cha kijasiri.
Pamoja na viongozi na watendaji wa sekta mbalimbali kuwasili katika uwanja huo, abiria waliokuwa ndani ya ndege hiyo waliendelea kukaa ndani ya ndege zaidi ya masaa 5 kwa kile kilichodaiwa kuwa ni kukosekana kwa ngazi inayoweza kutumika kuwashusha, na mwishowe walilazimika kushushwa kwa utaratibu usio rasmi. Wakizungumza baada ya kushushwa kwenye ndege hiyo na kupakiwa kwenye magari tayari kwa kupelekwa katika maeneo salama, abiria hao wamesema walianza kusikia mtikisiko mkubwa juu ya ndege na hatimaye kishindo kikubwa wakati ndege hiyo inatua. Zoezi linaloendelea ni la kuwashusha abiria walionusurika katika ndege hii ambayo imelazimika kutua kwa dharura katika uwanja huu mdogo wa ndege wa Arusha, hali ambayo imesababisha taharuki kubwa kwa wakazi wa jiji hili la Arusha, pia na ndugu na jamaa za abiria waliokuwa wanasafiri na ndege hii. Kutoka katika uwanja huu wa ndege wa hapa jijini Arusha, mimi ni Asraji Mvungi.